Mwenyekiti wa baraza la wazee wa Maasai Kelena Ole Nchoe sasa anaitaka serikali kuagiza chanjo ya korona ya kutosha ili wale ambao hawakupokea katika awamu ya kwanza wapokee katika awamu ya pili. Akiongea katika kaunti ya Narok, Kelena anasema kuwa utoaji wa chanjo hiyo muhimu kutasaidia pakubwa katika kupambana na virusi vya korona ambavyo vimeathiri pakubwa shughuli nyingi nchini. Isitoshe, Kelena amewataka Wakenya kukosa kumlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kuweka masharti ya korona, akisema kuwa hizi ni njia za kupambana na makali hayo na kuwaomba kufuata sheria.
Hiyo ndio itakuwa na maswali sasa hiyo CS. Hiyo.
Kuna watu tayari wamedungwa na kila mmoja aliambiwa atapata vaksini ya pili, chanjo hilo la pili, na nauliza serikali wajaribu kuona kuwa watafanya hivyo, kwa sababu makosa kubwa itakuwa ni vibaya kabisa watu kupata chanjo ya kwanza na waje wakose ya pili, ama wale ambayo wamedungwa katika chanjo fulani, ile ambayo wamedungwa naye kama hii ambayo Wakenya wengi wamedungwa naye, ndio wachanjwe na hiyo hiyo. Hata kama wataleta ile ingine, lakini basi na wawe na uhakikisho ya kwamba itafanya vizuri, itasikisana na ile ya kwanza, kwa sababu hii tu ndio itasaidia nchi na wananchi pamoja. Kwa sababu basi kama tunataka ama wanataka hii ugonjwa iende polepole ama iishe, nafikiri ni kwa watu karibu wote kupata chanjo ili kuweza kuzuia kwa siku zijazo vile inavyobadilika mara kwa mara, na kufuata ile ambayo wataalamu wa ugonjwa huu wanatuambia ama vile rais walitushauri, kwa sababu usipotii alafu wewe upatikane shikwe, sasa unaanza kusema tunasumbuliwa na serikali, na wewe ndio unajisumbua.